Utafiti wa uwazi wa bajeti, yani Open Budget Survey, ni utafiti huru ambao unapima kwa kulinganisha uwazi katika bajeti za nchi zaidi ya 100 duniani kote. Utafiti wa mwaka 2017 umeonyesha kuwa mataifa mengi duniani yamepunguza uwazi kwenye utoaji wa taarifa za jinsi wanavyopokea na kutumia fedha za umma. Kwa Tanzania, utafiti huu umeonyesha kuporomoka kwa kiasi kikubwa sana kwa uwazi wa bajeti. Tanzania imepata alama 10 tu kati ya 100 katika uwazi wa bajeti. Anguko hili ni kubwa sana kulinganisha na miaka ya nyuma ambapo kiwango cha uwazi kilikuwa kati ya alama 36 na 47. Anguko hili pia linaiweka Tanzania miongoni mwa nchi zenye uwazi finyu zaidi wa bajeti, kundi ambalo lina nchi kama Sudani ya Kusini, Burundi na Somalia, huku mataifa mengine jirani kama Rwanda yenye alama 22, Kenya yenye 46 na Uganda yenye 60 yakifanya vizuri zaidi. Moja ya changamoto kubwa zilizosababisha kuporomoka kwa alama ni kucheleweshwa kwa uchapaji wa bajeti ya wananchi na kushindwa kuandaa mapitio ya bajeti ya mwaka na nusu mwaka. Licha ya hivyo, anguko hili pia linasababishwa na kutopatikana kwa nyaraka mbalimbali za kibajeti kwa njia ya mtandao, ambacho ni kigezo muhimu cha uwazi wa bajeti kwa mwaka 2017. Lakini uwazi pekee hautoshi kuimarisha mifumo ya utawala. Ushiriki wa wananchi kwenye michakato ya kibajeti ni nguzo muhimu kwenye kuongeza uwajibikaji. Katika suala la ushiriki, Tanzania imepata alama 15 kati ya 100, ikiashiria ushiriki finyu wa wananchi katika michakato ya kibajeti. Utafiti huu pia uliangalia jinsi taasisi za serikali zinazohusiana na bajeti zinavyoshirikisha wananchi. Serikali kuu ilipata alama 21, bunge alama 8, zote zikiashiria ushiriki finyu wa wananchi. Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilipata alama 0, ikiashiria kutokuwepo kabisa kwa ushiriki wa wananchi katika namna ambavyo taasisi hiyo inaendesha shughuli za kibajeti. Utafiti huu pia ulipima kiwango ambacho bunge, taasisi ya ukaguzi wa mahesabu ya serikali na taasisi huru za fedha zinasimamia bajeti. Utafiti ulibaini kwamba bunge linatoa usimamizi kiasi kwenye michakato ya kibajeti kwa kupata alama 67 kati ya 100 kwenye mipango na 7 kati ya 100 kwenye utekelezaji. Bunge lilionekana kutoa usimamizi wa kutosha wakati wa kuweka mipango, lakini sio wakati wa utekelezaji wa mipango hiyo. Hii ilichangiwa na kukosekana kwa utaratibu wa kamati ya bunge ya bajeti kufuatilia na kutoa ripoti za mara kwa mara za utekelezaji wa bajeti, bunge kutoshirikishwa wakati serikali kuu inatumia fedha tofauti na bajeti iliyoidhinishwa, na kamati ya bajeti kutoandaa ripoti yenye mapendekezo baada ya kupitia ripoti za ukaguzi. Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilionekana kuwa na usimamizi dhaifu wa bajeti baada ya kupata alama 39 kati ya 100. Hii ilisababishwa na mkuu wa ofisi hiyo kuweza kuteuliwa au kuondolewa bila idhini ya chombo kama mahakama au bunge. Sababu nyingine ilikuwa ni kukosekana kwa chombo huru cha kupitia kaguzi ambazo zinafanywa na ofisi hiyo. Ripoti ya uwazi wa bajeti ya mwaka 2017 inatoa mapendekezo kadhaa kwa ajili ya kuimarisha michakato ya kibajeti nchini Tanzania. Pendekezo la kwanza ni kuwa na michakato shirikishi itakayowezesha ukusanyaji wa maoni juu ya mipango na utekelezaji wa bajeti kutoka kwa wananchi na wadau wengi zaidi kutoka serikali kuu. La pili ni kuwa na vikao vya kibunge vya bajeti ambavyo vinaruhusu wananchi ama azaki yoyote kushiriki. Tatu ni kuunda mfumo wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kushirikisha wananchi. Na nne ni kuwa na utaratibu wa kamati ya bunge ya bajeti kupitia mapendekezo ya bajeti kutoka serikali kuu kuandaa ripoti na kuiweka mtandaoni. Tano ni kutoa idhini kwa bunge ama mahakama kuidhinisha uteuzi au utenguzi wa mkuu wa ofisi ya taifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali. Sita na mwisho ni kuanzisha taasisi huru ya fedha nchini isiyofungamana na chama chochote ili kusaidia usimamizi wa fedha za umma. Uimarishaji wa utendaji wa ofisi ya bunge ya bajeti unaweza kusaidia kutekeleza jukumu hili. Kufuatwa kwa mapendekezo haya kunategemewa kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika mipango na matumizi ya fedha za umma. Policy Forum, kwa sera zinazonufaisha Watanzania.